Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hatimaye ule mvutano mkubwa kabisa, mvutano wa muda mrefu, wavuta ni kuvute, kanyaga ni kanyage, kati ya winga machachari kabisa akiwa uwanjani Bernard Morrson na waajiri wake hao wanajangwani Young African Sport Club. Hatimaye maamuzi sahihi kabisa na haki leo imeshatendeka na vikao vimeshamalizika. Kwenye kikao kilichomalizika jioni ya leo kwamba Morrson ni mali sahihi kabisa ya Yanga. Yanga wamethibitisha kwa vielelezo ambavyo vimekamilika, kila idara, kila walichohitaji wamekipeleka, yaani mikataba, viashiria vyote vya kumuonesha kwamba Bernard Morrson ni mali ya Yanga na amesaini miaka 2 mkataba, vyote vimeonekana viko sahihi. Na inasemekana kwamba mkataba huo wa kati ya Morrson na Yanga, huo mkataba ambao ulikuwa ni wa miaka 2, kwamba ulishasainiwa kabisa na TFF pia nao walihusika. Habari za hivi punde zinasema kutoka TFF Tanzania kwenye kikao cha sheria na hadhi za wachezaji, klabu ya Yanga inaongoza kwa vielelezo vyote kwenye kesi yao na mchezaji Bernard Morrson. Yanga imeipa kamati kila walichokiagiza ikiwemo mkataba wao wa miaka 2 na Morrson ambao ulisainiwa na TFF. Sasa kama Yanga ameshinda kesi, je, Morrson inakuwaje? Morrson ndo tayari ameshasajiliwa Simba, au je ilikuwa sio usajili? Au je zilikuwa ni mbwembwe tu za kuitisha Yanga? Je, ni mbwembwe za watani zao Simba kuwaogopesha jirani zao kwa ajili ya usajili? Hapo siwezi kujua. Je, itakuwaje? Yanga wataendelea kubaki na Morrson aendelee kuwavuruga, au Yanga watamwachia huru kabisa mchezaji wao Morrson na kuondoka? Au je Yanga watadai fidia zao kwa Morrson? Au je Yanga kipi watakifanya? Hapo ni majukumu ya wana Yanga au viongozi wa Yanga. Niseme tu ni hayo machache ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Kaa nami, kaa na Raji Fun TV na usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa nasi karibu zaidi. Lakini mwisho yote, Morrson ni mali ya Yanga. Maana yake hivi, Yanga wamempiga jamaa bao mbili. Bao la kwanza wamemshinda Morrson kuwa ni mchezaji wao. Bao lingine ambalo ni la pili ni kumchukua Senzo ambaye alikuwa ni Sewe wa Simba. Hivyo tu, kumekucha. Yaani huu ndo usajili na hii ndio Tanzania.